Kwa hiyo nichukue na fursa hii kumshukuru pia makamu wa rais wa mabingwa watetezi wa NBC Premier League. Najua na majukumu mengi, lakini uendelee kuja na hatuna wasiwasi, tunajua wewe mtu wa mpira ukuja kwa sababu kuna kampeni.
Tunakuja kwenye mpira.
Kwa hiyo tuna sana kwa vijana wetu wa Temeke. Neno langu kwenu ni kwamba mpira ni ajira, mpira ni likiwanda likubwa sana, ni fursa kwetu vijana wetu kucheza mpira, kwa sababu kiwanda hiki cha mpira kinatoa ajira nyingi sana. Kwa hiyo tufuate nidhamu ya mpira, tujitolee kwa bidii, na kila inapotokea fursa tusiache kuitumia. Makamu ananiambia kuna vijana wawili au watatu anataka kuwapeleka Jangwani. Tunakushukuru na tunaomba na timu nyingine na wale wengine waje waangalie vijana wetu Temeke. Temeke oye! Asanteni sana kwa kuja na washukuru sana, na nitamke rasmi kwamba huu ndio mwisho na mwanzo wa fainali zijazo za Premium Security. Asanteni sana.
Mimi kwanza kwa ujumla ni wapongeze ndugu zetu wa Premium Security kwa kuandaa mashindano haya ambayo yanajulikana kama Premium Security Ramadhan Cup. Ni mashindano ambayo yameonyesha mvuto mkubwa sana. Leo fainali tumepata watu wengi, lakini nimeambiwa hata michezo mingine pia bado kulikuwa kunapatikana watu wengi wanakuja kuangalia mashindano haya. Maanake watu wamefurahishwa na kile ambacho wenzetu ama ndugu zetu wa Premium Security wamekifanya. Kwa hiyo niwapongeze sana, lakini niwape moyo na nguvu kwamba waendelee kuyafanya mashindano haya katika wilaya hii ya Temeke na maeneo mengine katika mkoa huu wa Dar es Salaam na pale ambapo wataweza kuyafanya, kwa sababu Premium Security ni kampuni kubwa ambayo inahudumia sio tu Dar es Salaam ama Temeke, lakini nchi nzima. Kwa hiyo ni vyema wakayafanya mashindano haya ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini kwa ujumla ni mashindano mazuri. Temeke tunatambua ni wilaya ambayo imesheheni vipaji vya wachezaji wengi. Temeke katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndio wilaya ambayo ina viwanja vikubwa vya mchezo huu wa mpira wa miguu, lakini Temeke ndio wilaya ambayo mchezo wa mpira wa miguu unapendwa sana.
Umeshuhudia vipaji, umeona vipaji?
Kwa kweli ni vipaji ambavyo vinavutia, vinahamasisha, vipaji ambavyo si tu kwa timu zetu, lakini vinaonesha kwamba kama taifa tuko katika njia ambayo ni sahihi tunayoipitia katika kutengeneza vipaji katika mikoa, wilaya tofauti hapa Tanzania. Kwa vipaji vipo, nimeviona. Kuna ambao tumewaona leo, kuna ambao wenzetu ambao walikuwa wanakuja katika michezo mingine pia wamewaona, na sisi kama ambao tuko kwenye tasnia hii ya mchezo wa mpira wa miguu tutaendelea kutathmini ni nani anaweza kwenda kuwa na msaada kwa timu zetu, lakini kwa timu ya taifa pia.
Sawa. Wapo watu ambao wakuwa wakianzisha mashindano kama haya, baada ya muda anadondoka. Rai yako kwa Premium Security wameanzisha sasa hii kwenye muendelezo, rai yako nini?
Uzuri Premium Security ni watu ambao wanaujua mpira, wanauishi mpira, wanaupenda mpira. Tumeona sio tu katika kuandaa mashindano, lakini wakiwa sehemu ya kuhakikisha katika mechi kubwa za kimataifa za ndani nchini, hapa nchini wanasimamia ulinzi, maanake wanajua thamani na umuhimu wa mchezo wa mpira wa miguu. Kwa hiyo tunaamini kwamba huu ni mwanzo na mwisho wa mashindano haya kwa msimu huu ni mwanzo wa maandalizi wa mashindano mapya ya msimu ujao. Kwa hiyo ni msimu ambao utakwenda kuwa na maboresho zaidi, msimu ambao utakuwa na mvuto zaidi na mambo mazuri makubwa ambayo wenzetu wa Premium Security wametuelezea watayaandaa kwa msimu ujao.
Umeona vijana wakiibukia huku na kwenda kuliwakilisha taifa?
Tuna historia, hatuhitaji kuwataja, lakini wachezaji wengi wa timu zetu hapa nchini wametokea Temeke. Vipaji vingi sana vimetokea Temeke. Kwa hiyo Temeke ndio chimbuko, na tumemsikia makamu wa rais wa TFF kusema kwamba kila wilaya, kila mkoa una utamaduni wake. Temeke utamaduni wake ni mpira, na ndio maana hata serikali, wizara chini ya serikali wakati zinatafuta wapi tuweke viwanja vya kuchezea vya taifa, Temeke ndio ilibarikiwa kupata nafasi hiyo. Kwa hiyo ni nafasi ambayo inaonekana haikuja kwa bahati mbaya, ni kwa sababu ya chimbuko la kihistoria la asili ya Temeke katika mchezo wa mpira wa miguu. Asanteni sana.